Watanihurumia, lakini tuko natetea ni kazi ya Mungu.
Asante sana wambea wenzangu ambao mnaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedelo Kalubula, mtu ni Bantu. Wacha kwanza nikukumbushe kitu cha kwanza, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, na pia usisahau kusambaza link ya video hiyo. Pia usisahau kulike video zetu ambazo pia unakuwa unaziona na kuzitizama mara kwa mara. Mbea mwenzangu, kama nilivyokuambia, baada ya kushare, baada pia ya kujisubscribe kwenye channel yetu, wacha nikukumbushe leo hii nipo studioni mwetu ambapo ni washiriki wetu Carmedan, huku kwenye mkono wa kamera akiwa ni Delkis ama mwite Delphin ndio anashikilia. Na bila kusita, mbea mwenzangu, kwa siku ya leo niko naye mtumishi wa Mungu ambaye anafanya nyimbo za Injili, pia ni mkurugenzi wa Les Rachetés Vivants. Ndio niko naye hapa, si mwingine mwite mtumishi ama Pasteur Magnat ambaye niko naye hapa studioni na tayari kama unavyomuona niko naye. Wacha nimkaribishe kwa sababu unajua huwezi ukaanza swala lolote bila kwanza kumkaribisha mgeni wako moja kwa moja. Ça sera mieux tuende mkiswahili hapa kwetu Kalemie. Aya, Pasteur Magnat, karibu.
Asante, asante bwana journaliste, nashukuru sana kukaribishwa hapa kwenye TV yetu Umbea Kwetu kwenye chaîne ya YouTube. Nafurahi sana.
Niseme pia Wambea tunashukuru sana wewe kama vile mtumishi wa Mungu kuipokea wito wetu na kuitika. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu ni wengi wachache wanaotambua swala hili, na haswa wewe umeonekana miongoni wao kuishawishi haswa waimbaji wa nyimbo za Injili. Sagisi nilisema sera yetu ni Kiswahili cha kwetu pokie one Kalemie et Kalemie tuko na Kiswahili kietu différemment na Lubumbashi, pourquoi pas Kinshasa, pourquoi pas Tanzanie. Pour que watu comprendre très bien. Pasteur Magnat, un mot ya comment tunakurecevoir mu TV yetu Umbea Kwetu TV.
Kwanza acha nijitambulishe vizuri, labda kuko wengine hawanifahamu. Naitwa kwa majina ya Manya Lubemba Gael. Niko msimamizi au president wa gundi ya gospel Le Racheté Vivant. Nimekaribishwa hapa ni sababu ya kuzungumzia kwenye teme yetu ambayo wenye kutusikiliza wataifata hapa tu karibu. Na kwa hiyo ningependa sana tuwe watu wa kusaidiana, kusikiana vizuri, hatuji kubishana, tunakuja njoo kueleweshana kidogo, labda pako yale ambayo watu hawafahamu, na kuliko mtu abaki mu ignorance haina vizuri, inabidi mtu ajue. Mara kwa mara unakutana watu wako wanajije wengine vibaya sababu hawajui ukweli. Ni hicho tu
Masemi yetu ya siku ya leo Mbea mwenzangu ni waimbaji wa nyimbo za Injili ni wengi sana hapa jimboni Tanganyika, na haswa wanafanya vizuri sana kwenye industry ya mziki wao wa nyimbo za Injili, lakini nyimbo hizo zinaonekana kama vile kutokuwafikia mashabiki zao ama wasikilizaji wao. Nini haswa kama vile tatizo? Nafikiri hiyo ni jambo ambalo tunaliongelea.
ndio.
Nafikiri Pasteur Magnat, unasikia teme yetu, ba artiste benye kumtumikia Mungu ama benye kumwimbia Mungu ni bengi hapa kwetu Kalemie, pourquoi pas dans la province ya Tanganyika. Mais mimbo iko nakuwa vile na ma difficulté ya célébrité kubafikia ba fan tout comme ba chrétien benye kupenda kusikiliza ile mimbo. Unadhani ni nini tatizo ya hii situation?
Poleni sana bwana journalist. Na mimi nafurahi sana nilipopata kibarua cha kuja hapa, nimefurahi. Sikuwa nafikiria kama Kalemie hapa kwetu tuko na mambo kama haya. Ni mambo sana ya umuhimu, njoo tunaita modernite ni hii. Unajua kweli hapa Kalemie tuko na waimbaji wazuri wa talentie wengi wapo. Tunawajulia wapi? Kumakanisa. Kitu cha ajabu, wengi hawasikilikani kwenye mashabiki wao. Shabiki anaanzia hata kwenye kanisa. Ukifika kwa makanisa utakutana ni kweli kuna mtoto anajitahidi kuimba vizuri. Me wale wale mashabiki wa mkanisa ambao wanamjua hawamsikii mitandaoni, hawamsikii popote pale. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, Sababu yenyewe ya hiyo nijibu kwa haraka. Sababu yenyewe ya hiyo ya kwanza, sababu ya kwanza, tuko tunakosa watu wa kusapoti watoto. Ukiangalia hata kwa makanisa mengi, ukiingia utakutana hata na wasimamizi wa makanisa, uimbaji hawaisapoti, hawaisapoti, na iko vigumu watoto wainuke. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili ambacho kinatuma hicho kitu kisiweze kuwa hali hii ambayo tunaita mu lugha ya Kimombo conjoncture actuelle. Unakutana watoto ni kweli wana uwezo wa kuimba vizuri, lakini kipesa wanakosa nani anaweza kumsimamia ili ainuke. Tofauti na mamiziki profane. Unaweza ona mamiziki profane hata na wakubwa wetu wa jimbo wanaingia ndani, wanaisapoti. Amen, wanaisapoti.
Amen.
Kwa nini wasisapoti gospel? Kwa nini? Naleta mfano. Nimeona hapa mu 2022, 2021, 2022 kulikuwa Vodacom
Best of the best.
best of the best, Mekalemi iliwakilishwa. Lakini kwa nini wakati kulikuwa ile ya kina Mike Kalambay,
Wanaita Maajabu Talents.
Maajabu Talent, kwa nini Kalemie haikuwakilisha? Eske kweli hapa Kalemie tunaweza kosa kijana hata umoja au dada mmoja anaweza enda kule ku talent Maajabu na anatufanyia vitu vikubwa vya kutisha Kongo, vya kutisha ulimwengu? Tunao. Nini sababu viongozi wa makanisa, sitasikia haya kuisema, viongozi wa makanisa hawana na moyo ya kusapoti watoto, viongozi wa jimbo hawana na moyo ya kusapoti watoto, na hicho ndio chanzo ya kuanza kufifisha sana gospel mumuji wetu wa Tanganyika.
Unaposema que ni ba autorité provinciale, pourquoi pas aussi ba membre ya église kusaidia ama kusoutenir ba jeune leader benye kujitoa mu kanisa juu ya kumtumikia ama kumwimbia Mungu. Nitaikalia pale. Est-ce que wakati munaanza kuimba mimbo ya Mungu munakwaka juste juu ya chorale mu kanisa ou soit munaanza déjà kujikata quelque chose yenye peut-être viongozi wa kanisa banaona comme inquiétude ya kusoutenir?
Asante sana. Mimi najua magundi ya waimbaji ambao wanaevoluo makanisa na wanaimbaka na wako wanajikaza wanatosha maalbumu na wako makanisa. Na wajua. Nikikamata mfano udada Wivine. Yuko mkanisa, anaimbaga mkanisa ina leo. Nyimbo zake alikuwa anatosha ni mkanisa. Aliongoza kundi ya kanisa. Tukitoka hapa tukienda Manzambe Malamu wapi kule kuna vijana wanaimba mkanisa. Nikienda hapa kwa Armée du Salut tuko na kijana Israel Kisasa. Yuko mpaka mkanisa. Na ile kundi lake ni nyota nini star kama nini ya hivyo. Ni mkanisa yupo.
Maintenant ni nini?
Nikiangalia Israel Lugunda ni kijana mwimbaji mzuri, mzuri sana.
Oui. Maintenant ni nini sasa kuna sababisha kenye mnashindwa kupatana pour que je rappelle très bien, il y a mwimbaji wa nyimbo za Injili, un jeune alikuwa anaingia mu Kadaf, je rappelle bien, Macros Paul. Niliwahi kusikia naye tetezi alijiondoa parce que peut-être alikuwa anapenda kutembelea yeye peke mikataba yake kie kanisa. Peut-être pale ndo mnabishanaka, mnashindwa kufikia mu niveau moja yenye peut-être we artiste wa nyimbo za Injili uko unapenda zikufikia.
Haina shida ya mtu kutaka kutokutembelea mikataba. Hapa kwanza ni pointi ya mtu kupanuka, kupandisha mtoto wa kanisa. Unafuata ndugu yangu. Mtoto kama analelewa vizuri, hata kwa manyumba yetu kama unalea mtoto wako vizuri, hata kimbia kwako.
Leo tuko na watoto wa maibobo barabara. Ni nini sababu? Kutokuwa na malezi mazuri. Na makanisa leo kama unakutana watoto wanatoka toka makanisa wanataka kufanya magundi nje, ni sababu waendelee. Kanisa inanyonga sana watoto, inawafienta sana. Au moment c'est le moment ya watoto kuinuka. Na mu makanisa yetu tunasaulika kule kumbingu, hakuna kazi inatuchunga. Hatutahubiri kumbingu, hatutaomba kumbingu, hakutakuwa intercession kumbingu, ni uimbaji. Mpaka leo hivi tuko tunasema Biblia ingana inatuonesha wazee 24 na wenye hai wako wanafanya nini? Wanaabudu na kusifu Mungu mpaka leo, bali wazee kaki. Wazee ni jina wazee, mpaka leo hawazeeki. Me wako wanafanya kazi gani? Na mimi na wewe ndugu yangu, kule kumbingu tukipata neema ya kupaingia, njoo kazi inatuchunga. Ikiwa kwamba ni hiyo kazi inatuchunga, tuna nyimbo haleluya, ni nyimbo kila mtu anapaswa imba, inatuchunga kule. Me kama hukuianza hapa, utaweza kuimba kule? Na kama hatukuweza kujifunza kwa kulea zile huduma, zile karama, kwa nini tuziache zikufe makanisa? Kuko watoto wengi ni waimbaji wazuri, me wanazaliwa mkanisa, wanaimbiaga tu kanisa na wanafia mkanisa, wala wapanuki.
Kanisa inanyonya watoto wanamwimbia Mungu ndani ya makanisa yao. Mkisanse gani? Parce que bako batakufata na bako nakufata, bayue peut-être banakuwa na banyonya, bafanye hivi pour que mtoto atoke mkanisa aonekane na sa fulani, sa Rose Muhando, sa Mike Kalamba, sa Mike Flore. Est-ce que ile unyonyaji iko nafanyika je pour que useme ke kanisa ziko nanyonya bale bantu?
Okay. Wananyonya msonse gani? Programe za kanisa ni zile tu za kufuata za kanisa. Hautasikia baraza ya wazee na mchungaji wanekao kusema tupange juu kijana tumuandalie aimbe wala afanye concert hivi. Never. Sitakufichika. Isipokuwa yeye peke kijana anaweza kuwa nakutana vijana wako wanatoka jasho wanahangaika. Wao ndio wanaanza endea hata viongozi waambie si, tuko nataka prepare concert. Unakutana kijana mwenyewe yuko na prepare concert. Kijana peke yake iko naandaa concert. Na anaanza enda kulomba kulia wachungaji wazee kanisa mkuye muni support. Me yeye mwenyewe ndio alianza mawazo. Kwa nini sisi wasimamizi ndio tusiwe wa kwanza kwa kuinua watoto? Tunawajua. Kila msimamizi wa kanisa anajua karama ya mtoto wake. Na anajua huyu mtoto tukilea hii karama itafanya nini? Itapanuka, itasaidia, itaokoa manafsi. Unanifuata ndugu yangu? Ni sisi wasimamizi wa makanisa watanihurumia, lakini tuko natetea ni kazi ya Mungu. Hatutabakilia tu kutafuta sisi tuonekane tu, lakini watoto Biblia inatuambia kwamba watoto ni mishale yetu. Aina tu watoto wenye unajizalia mtumbu. Watoto wakiwa mkanisa unawaita ni watoto yako, si banakuita baba, banakuita daddy. Daddy, pangilia watoto vizuri, kamata baraza yako ya wazee, ikala pangilia matalanzi kwa mkanisa yako zipanuke. Utaona gospel itapanuka humu na aba ba profane habatakuwa na nguvu sana.
Pasteur Magnan, je vais essayer un peu de rappeler parce que de Kalubula, je suis à la une de toutes les informations qui se passent dans la ville de Kalemie. Pasteur Magnan, ulikuwa mu CEPAC 30e CPCO.
Ouais.
Voilà. Et est-ce que on nous a tout dit une petite histoire par rapport à les remplacements?
Kiukweli haikuwa maneno ya kuongelea kwenye China sababu ni mambo ya kanisa, ila en bref, unajua leo kuko hata watu wengi wenye wanakaa kwa manyumba hawana tena hata na hamu ya kwenda kwenye makanisa.
Oui. Oui.
Sababu hiyo ni nini? Madeception makanisa. Makanisa zetu za leo sio tena zile kanisa za mtu aende afarijike, mtu aende apate neema, inakuwa makanisa ya kwenda buchawi ni mule makanisa. Chuki ni makanisa, kugombana inakuwa ni makanisa. Sasa unakuwa unatoka kunyumba kuliko uende uombe urudie vizuri, na unaenda kukanisa unatoka na kuazika. Na wale watu wenye kufanya ile kitu wanawasapoti mka kanisa.
Unanifuata ndugu yangu? Mimi sitaacha kuisema, watu wengi hawajui nini iliyotuma Le Racheté inakuwa Le Racheté vivant. Mimi nilikuwa safari, niliacha gundi vizuri, ilikuwa naimba. Hatukatai kusemewa kuvani ile haiwezi kusababisha vibaya, lakini ikuwe mimi natoka, wazee wa kanisa wanze ikalia gundi na kuanza kuwachambula. Jifunze. Gundi ya Le Racheté mu 30 ilikuwa nalala kukanisa juu ya marepetition. Na hiyo marepetition tulipanga usiku na maombi. Sababu gani? Sababu yengine gundi iko mule mkanisa ilikuwa na fujo. Hata hivi tumetoka, ile nyingine gundi imebaki. Wameanza na fujo. Gundi yenye wameunda kwa kusema ikamate ile fasi ya Le Racheté. Wameanza tena nayo fujo. Unanifuata ndugu yangu? Nilipokuwa safari nasikia watoto wananipigia wananiambia, wakati ya wao kuimba njoo kwa wanawaita kwenye biro. Wakati ya sifa na mabudu wanawaita mabiro, wende samba. Wende samba nini? Tunakuwa ku tribunal, kanisa inakuwa tribunal. Kitu gani wanazingishia watoto? Kitu kia bongo, kia uongo, kia uongo kiko très clair.
Asante sana mbea mwenzangu, nilipenda tu nilete story hiyo kwa ufupi kwa sababu sisi ni wasi wa kupekunya pekunya, licha tunaweza kukaa tuko hivi, lakini tunajua mengi yanayofanyika ndani ya mji wetu wa Kalemie, haswa kwenye upande wa burudani. Mimi huwa najitolea sana kujua kila kinachopita. Pastor Magnat, unalamante sana ma église kutukusapoti ba jeune talentueux benye kumtumikia Mungu. Maintenant tunabeba sasa kubale ba jeune talentueux benye basha kujitolea banakuwa nafanya sasa kazi ya Mungu. Mais il arrive parfois avec force yabo bako naonesha, même ile force yabo musique au mama chanson yabo aifikii bafane yabo basikilizaji ya ile mamimbo yabo baikonsome très bien malgré ma déception yenye bako napata mu makanisa. Maintenant ma mécanisme gani yenye inaweza kuwa pour que ba fan, parce que kama mimi nili évoquer hii point, c'est parce que ni malalamiko niko napata que nono bantu bako naimba bien, ya ba frère tel, par exemple jana, je vous donne un exemple ya jana, niko mu studio, mu radio, quelqu'un me dit que huyu frère tel, est-ce qu'il existe? Et jusque maintenant mimi nakwambia le frère existe na niko naimba, mais bantu bako najiuliza est-ce qu'il existe parce que aba musiki mu consommation directe. Maintenant muko nawaza nini malgré ma déception musha kupata, muko déjà sur terrain avec vos efforts, qu'est-ce que vous pensez musique yenu yetendre bafane yenu karibu?
Naamini yote yawezekana pamoja na Mungu. Unaona hivi tunaanza kuisema ni shetani, tuko nenda tunagusa pale kwenye alikuwa anafunga. Ni shetani. Unajua, nakupatia mfano. Hiyo Maajabu Talent ni mtumishi wa Mungu. Aliorganize kile kitu. Na leo iko natembeza wale ba artist. Alijifunza, anaangalia mbona Vodacom iko nafanya bitu, kwa nini sisi tusifanye? Leo artist wako wanatoka wanaenda. Kwa nini hata hapa Kalemie na government yetu na magrupe magundi ya usimamizi ya makanisa isijifunze kusema nono, tufanye kitu kimoya, tukamate hata batoto tubatume hata fasi fulani, bandi ba representer Tanganyika. Sasa inakuwa sasa sisi wenyewe watoto tunasema hapana, trop c'est trop. Ingalawa wazazi hawataki kutujali, ingalawa wazazi hawataki kutufanyizia chochote kile, basi Mungu awe nasi. Unaona, anasema kila mara baba yake ya David angelikuwaga kwenye alienda mtembelea David mule mupori kwenye David urs na simba ilimtokea, baba yake angekuwa hako, David angepigana na ile simba wala angepigana na urs, ingemumaliza. Ilibidi awe peke yake ajue kisi ya kujidefendre. Ndio maana tusimame wandugu vijana, tusimame. Naamini Mungu atasaidia wazazi wataelewa kule mbele. Naamini hicho kitu. Hata na wakubwa wa mji wetu, naamini Mungu Roho Mtakatifu atawasumbua. Na sai niko nataka Roho wasumbue, wajue kwamba kumabiti balifika, kwa ile macheo balifika. Adage mwana nasema toute autorité vient, tusapoti kwanza vya Mungu. Tusapoti vya Mungu. Jubile vyote hata ukishughulikia vya kwako vya kunyumba yako utakufa utaviacha. Mungu hata kuulizaka ulipanga je, uluzia kwako salon ya je, uluzia alimentation kwako je. Mungu hata kuuliza vile. Be Mungu atakuuliza kazi gani ulicontribue mo ya kuokoa manafsi. Tujikaze, tusimame tu pamoja na Mungu, yote yatawezekana.
Mais la plupart ya bafan, la plupart ya bantu benye kufata musique religieuse disent que moi amuna union, c'est pourquoi vous allez voir presque bien biote abikuwa mkwenda pamoja. Par exemple, j'évoque le point ya ba profane. Wakati artiste wa profane moi anatoa chanson, presque tout le monde reçoit lien ya chanson yake. Mais pour vous, ce n'est pas le cas. Nabeba exemple ya Maajabu Talent. Ilionekana kuwa na kelele kidogo ya pasteur Mike Kalambay et aussi pasteur Moïse Mbiye.
Ndugu yangu, vita haikuanza leo. Vita ilianza kumbingu. Soma Biblia Ufunuo. Kama ni kumbingu kwenye Mungu iko, me vita ilikuwa. Sasa hapa kudunia inapaswa kuwa tu pali pote kwenye kuko vitu vya Mungu. Mazozano iko saki. Me malgré mazozano, tulenge si bote objectif ya nini? Kazi ya Mungu ifanye nini? Hatuwezi fatana eti atu elewani atupatane abile ni mabitu biko accessoire. Juu kwa kweli utakutana ukiuliza hata mapasteri wote wa Mkalimi wanapatana. Wanapatana.
No.
Wakubwa wenye kusimamia nchi hapa wote wote kisi unaona na wa ministre wanapatana.
Hatuwezi tukajua kiundani zaidi
Anakwambia hawapatani, lakini wanalenga shaba moja, nani province iende wapi?
mbele.
Na wao mimi nakwambia watumishi wanalenga nini? Kazi ya Mungu ifanye nini? Malgré wapatani, mais utakutana kila mtu mkanisa yake unafanya effort kanisa ifanye nini? Iendelee. Na ndio kwa hiyo nataka ingalawa kuko mashashisho katikati ya watoto, me wakuwapatanisha wale watoto. Unasema union mwenye hata union fasi yote inakuwaga mpaka wanapatanisha watu. Ndio inakuwa union. Tupate kwanza ule mpatanishi. Apatanishe watu. Ingawa watakuwa na zozana zozana, lakini yeye mwenyewe jinsi aliwapatanisha atakuwa na waamua na kuendelesha kazi ya Mungu mbele. Ile kitu nakiomba sana kwa wakubwa wa nchi, wakubwa wa makanisa, tuna watoto waimbaji wazuri wenye kumwimbia Mungu, wenye kumwimbia Mungu, tuwasupport, tuwaingize kwenye mastudio, tuwaandalie maconcert, itatupatia fierté mbele za Mungu. Tusilenge watu mbele za Mungu.
Peut-être kuchukua mtu mwenye atabapatanisha, toute chose va aller en avant. Papa Magnan, je rappelle très bien, uko mtumishi wa Mungu et tu es respectueux muba chanteur yote benye kufa mimbo ya Mungu. Na kama wewe unasema ke wakubapatanisha et que les gens te respectent, est-ce que aoni ni charge ingine unajitwika, tandis que bantu bote presque bako nakutilia macho ni wewe? Est-ce que Papa Magnan atakuwa na idée ya bantu abaweke pamoja? Parce que tukisema tutoke hata mu musique twende hata âge, je crois que muba artiste bekufa gospel, tu es leur responsable. À travers ile responsabilité kwanza Mungu alishakupatia, est-ce que ya kujia mu mawazo siku moja?
Pale papa journaliste, naweza jibia kidogo. Ukiangalia ba artiste bote, kila artiste iko na responsable spirituel wake mwenye mi Magnan sina na droit ya kwenda hata kumkamata kumwambia fanye hiki, fanye hiki. Hiyo ni ya kwanza. Mi niko responsable wa Les Rachetés Vivants parce que najua vision yayo, mimi nimeianza, najua chanzo na mi najua masumbuko mi nakuaga nayo na kisi tunaendelea leo. Sababu Les Rachetés Vivants mnaweza iona leo, meamjiki ile tulipitia na kenye mpaka leo tungana pitia, lakini hatulengi hiyo, tunalenga kazi ya Mungu iende mbele. Inabidi ma responsable kwanza waikae. Ndugu yangu, tuko na makommunaute 30e iko na makommunaute, ni communauté iko na makanisa. CEPAC ni communauté iko na makanisa. Selpa ni communauté iko na makanisa. Armée du Salut ni communauté. Garegans ni communauté. Communauté, communauté ziko. Na bote biko mu SSC. Unanifuata ndugu yangu? Est-ce que ayesi kwa siku moya mu SSC baingie baseme bateteye uimbaji? Kwa nini tunaweza fanya juu wao wakisimama government itakuwa nyuma.
Ebo bataélabore le projet, batangalia kisa kusélectionner batoto, banakuya, tunaanza créer vya kucréer, tunafanya vya kufanya, batoto banapita, tunabajua, banajulikana kwa mitandao. Unafuata ndugu yangu. Leo katuko tunasoma mabiblia habari za kina Samson. Wakati Mungu alituma malaika kuonana na mamake ya Samson, si bote hatukukuwako. Mais tunaijua juu ya nini? Tunaiamini sababu tunaisoma, waliandika.
Uni pour le Congo, responsable final, c'était Mike Kalambay. Papa Magnat, est-ce que aozingiza un point mu ECC pour que ile pensée nyoko nayo ifanyike pour sauver l'honneur? Parce que benye banakuwa na souci ya bana bengi ni umoya ama bawili, benaweza provoquer fashi moya na Mungu anasaidia binakuwa très bien. Par exemple Tanganyika World yenye ulisouligner, peut-être baba ko Lubumbashi, peut-être il y a quelqu'un Kalemi sema que hii organisation yenu haiwezi shuka Kalemi pour que itulete na si ampleur moya hivi. Est-ce que il y a pas moyen, parce que mina yu ati uko na responsabilité moya ama uko na pouvoir moya ya kudialoguer avec les responsables wenye kwa mu ECC. Est-ce que hauna ile hata souci ya kusema que ni introduire ka point ka moya pour que nifikie ba dialoguer un petit peu par rapport à comme gise Mike Kalambay a réunir ba artistes pour faire Uni pour le Congo?
Bon, comme la fois passée, on était à la chaîne là-bas, là chez vous. Nilikwambiaka hiyo point iko ndani mwako sana na ni point capital. Ile nyimbo waliimba ilikuwa ya wa artiste wote na ilileta fierté ya nchi. Malgré biko na macompte à rendre, mais kwanza kia Mungu kifanye nini? Kiende mbele. Mimi sitasema kwamba naweza, pana. Mungu ndio anaweza. Nishakwambia ndugu yangu, gisi tunaanza fikia mwa hii niveau, tuanze sema muma video, naamini Mungu kuna kitu iko nataka tutakifikia yako, tutakifikia yako. Maombi yangu ya kwanza mimi ni kwanza sisi waimbaji wa gospel tupatane, tupendane.
Donc on kusema qu'il y a pas l'amour entre vous.
Non, nishakujibia tena, partout là où il y a bitu vya kimungu, shetani anakuwa iko. Juu siku tu yenye utaona kila mtu asema malgré mie sifurahi yake, sifurahi yake, lakini tuikale tuunde kazi ya Mungu, mwili wa Kristu, kazi ya Mungu iende mbele, bitafanyika. Bitafanyika, na mimi najua wa responsable wa makanisa na wale wenye kutokuitaka na wale wenye kutaka watatusupport. Kweli wa artiste wa nje wanaanza fia kuya Kalemi. Nikutaka kusema nini? Nao kule wanaanza ona kama Kalemi kunakuwa kupanda kwa muziki. Na Mungu atatusaidia tu. Atatusaidia.
Nini ifanyike? Ile ilikuwa ni ulizo yetu ya mwisho muteme yetu. Nini ifanyike pour que bafan, bakristo na bapaïen bakonsome musique religieuse?
Cha kwanza ni kujitoa kwa wafani. Hautaitwa fani wa mtu me hakuna kile unafanyaga juu ya yule mtu. Nakupatia mfano. Kuko batu leo biko nakata hata foto ya ba Messi, ba Ronaldo, ba Cristiano. Unaona neti hata mu nyumba yake. Foto. Siku kuko match ya Barcelona ya kwenye Messi atacheza. Uko unaona kisi batu hata ikiwa itapita 2h du matin atalala. Tunataka bale bafane mu gospel. Benye ukisikia kwamba kuna concert moja ya gospel, hapana kuikala kwako, hapana kuikala kwenu. Hata kama kuko match, acha match uende kwanza gospel. Unajua kile kitu kiko nasumbua sana watu. Na shetani ashatuiba zao. Hata na bakubwa wetu ya nchi. Ile ni erreur biko naingia. Concert religieux, match de football. Mais ataacha concert religieux kwenye ataenda kusifu na kuabudu Mungu, anaenda kumatch. Nikiuliza ile match ndio ile mfikishaga kule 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 ku ministere au kule kunini? Ni match. Nafikiri ni Mungu. Mais akiprivilégier kwanza Mungu, Mungu huyu Mungu mwenye kuna tupatia na kapumuzi Mungu. Mungu.
Mon cher, unajua buyuwai bote tuko nabo ni hivi tu macho uko na kapula tu tunasema. Mais akibeba tu, akibeba, quel que soit rang social yako, haitakurudishia. Haitakurudishia. Batu biko banajiperdre, hasa akipata tu kakitu wala akipata katitre anajipoteza. Mais avant yafika pale iko naenda kulia makanisa, Mungu nibariki, Mungu nipatie cheo, Mungu nifanye, anasabu. Na ndio maana uko unaona sitakufichika. Batu betu bengi bakipata neema, bakipata macheo, biko wanaisha mbaya. Parce que Mungu haiko nakuwa na part mwa ile cheo alimpatia.
Yakobo 4:3, kama nitakuwa nimekosea sijui, ni kwa sababu tunaomba vibaya ndio maana tubarikiwe. Papa Magnat, Wambea tunakusikia, je crois ba téléspectateurs ya Umbea Kwetu TV banakufuata très bien na banakukonsommer très bien. J'espère que peut-être c'est un message tafikia bote benye kututizama isa. Pour terminer, Papa Magnat, pour ne pas t'occuper beaucoup de minutes, parler un petit peu, il y a les rachetés vivants. Unaonekana c'est un groupe qui fait une amélioration mimi naweza sema province ya Tanganyika, na ni groupe yenye nakuya un peu avec une modernisation mu musique ya gospel, parce que je rappelle très bien, c'est le seul groupe yenye na maintenir toute chose complète ya studio et va même face à ma répétition. Cette initiative, Pasteur Magnat.
Pole sana, le groupe Le Racheté, c'est un groupe de Dieu. C'est un groupe yenye inaongozwa na Roho Mtakatifu. Nafikiri wengi wakitufata vizuri, sisi tunajitoa mkazi ya Mungu. Kujitoa je? Hatuchungaji tu ase mpaka siku ya concert. Sisi tunaomba, tunamlilia Mungu juu ya huduma zetu kila siku. Ukifika mardi tuko maombi. Ukifika jeudi tuko maombi. Ukifika vendredi usiku tuko mumakesha. Ukifika dimanche tuko mu louange adoration. Ailombi tu concert. Na kupitia ile njia Mungu anatubariki, sitakufichika. Mungu iko natubariki kimiujiza. Kwa taarifa yako naweza kuambia Mungu alitufanyisha ishara moja yenye si bogo tuko na kimya. Mungu atoshe mtu Kinshasa na mamateriele yote, amfikishe Kisangani, amtoshe Kisangani, amfikishe Goma, amtoshe Goma, amulete mpaka hapa. Iko natafuta Magnat. Tuko naye. Au moment nilikuwa naliaga kila mara technicien. Technicien tu kuma concert alikuwa anatoka ni Goma. Mais ule anakuya anajileta. Bo, ni Magnat. Mungu kijitoa kwake, yeye ndio anapigania kazi yake. Kazi yana yetu, kazi ni ya Mungu. Na Mungu anafataka ni roho ya mtu mkazi yake. Ukikuwa mroho yako uko nalenga makuta, Mungu hatakupatia kitu. Mais Mungu akiona ndani mwako uko nalenga kazi yake. Est-ce que Mungu ni pauvre? Hana pauvre. Mais sie benye kujisema batumishi ya kumtumikia Mungu, njo tuko na rendre Mungu kukuwa pauvre musie. Juu leo ukiangalia ni mpaka bakristo njo ba pauvre. Mpaka batumishi ya Mungu njo baonekani kuwa na vitu. Bien sûr, Bible inasema que tunaonekana machoni pa watu maskini lakini tunatajirisha wengi. Mais cela n'empêche que sie batumishi tusiishi baraka za Mungu. Tunapaswa ishi baraka za Mungu. Mais problème gani? Bengi bakristo, bengi batumishi, mubichwa byabo habalengi kwanza kumtumikia Mungu. Banalenga njo makuta. Mwa hiyo position Mungu hawezi tumika na wewe. Mungu anatafutaga roho ya kumtumikia. Kumtumikia je? Kenye ulikuwa nacho unafanya nini? Unakitoa juu ya kazi yake. C'est ça Dieu. Kisha yeye anakulipa. Juu unamtia mdeni. Na anasema yeye abakiagi mdeni ya mtu. Njo problème yenye ko différence entre sie na peut-être bengine.
Nikihesabia très bien, le racheté vivant, pas moins, il y a vingtaine de personnes.
Oui.
Pasteur Magnat, les faire voyager en vol. I moyen. Vous allez me dire que toujours ni ma musique yenu mko nafanya ou soit il y a autre miracle qu'on nafanyika. Parce que je rappelle bien, billet, pas moins à 150 et quelques, tout comme 200 $.
Maintenant uko na plus ya 20 personnes, tout comme 20 personnes et uko nayo na mavoyage yabo ya mingi, c'est vol.
Unaona kama c'est impossible kwa Mungu? Eh? Nauliza journalist, kwa Mungu c'est impossible? Unijibie tu kwanza kisha ndakujibu.
C'est possible.
Voilà. Unajua si ye masiku njo tushaanza fanya kitu kikikuwa saa vile kiajabu, tunaona kama Mungu hawezi, shetani tu ndio anaweza. Non, c'est pas ça. Je te jure, Mungu iko natushangazisha sitakufichika. La façon dont batoto balienda na façon yenye balikuwa reçu kule, je te jure, miye tu mie kuko gari ninatembelea leo ni yenye kule balisikia huku gari yangu ilikufa, balijiorganize kule, ba Mike Flor balinitumia gari. Kwa Mungu tout est possible. Msidanganyike mes chers. Kama unajitoa mwabyo kikweli, tout est possible kwa Mungu. Nakupatia example, nilikwambia utaenda kule kushena. Niliitiwa kwenda kufundisha Kenya. Nilitoka hapa naenda Kenya. Nafika Kenya nafundisha. Niko mkufundisha Kenya me États-Unis. Roho anasema na mtu kule juu ya kunipandisha mimi. États-Unis sijui mtu. Niko na mtoto wangu wa kwanza bien sûr kwa États-Unis mais pale kwenye bali ninome hanako. Kwa hiyo mwenyewe sasa nilimtumia invitation na kumuonesha kisi États-Unis na accordé niende. Alishangala. Anaambia papa, mimi mwenyewe ndakuja nikupokee rasmi. Tout est possible kwa Mungu.
Les rachetés vivants, Mike Flor. Pourquoi huyu artiste mtumishi wa Mungu mshafanya naye kazi sana et yao les autres beko kule Kinshasa?
Mike Flor Sagsi mwenyewe anasemaga le racheté ni cordon ombilical yake. Alikuja alikutana spiritualité yenye batoto bikwamo, akaifurahia, akaniaidia mimi ase pamoja nawe nitafanya nguvu na Mungu atusaidie le racheté ipande. Sawa. Mike Flor ku concert yetu ya kwanza alitoka hapa hivi nakwambia, balisha lipa mu hypnose mwezi wa 6 leo racheté na pasho enda mu hypnose kufanya concert, yeye analipa. Mike Flor tufanye featuring ya nyimbo Tawala, ndio tutafanya lancement officiel le 9 avril. Tulipomtumia parce que tuko na studio, tulipomaliza tunamtumia, nasikia nyimbo anasema hapana, juu tulianza fanya video yake hapa, akasema hapana, nyimbo iko nzuri sana, tutafute kwa tenda fanyia nini clip. Nikamwambia oh, wewe mwenyewe upange, mimi sina kule, niko na vyangu. Ça va papa. Alishuka Goma, aliprepare. Naweza kuambia billet ya Mike Flor ya kutoka Goma na kurudia kwenda na kukula yake mimi sijui. Walifuata ndugu yangu. Naweza mkatalo yule mtu je, akikuya hapa anakuwa anabariki watoto yangu. Kubabariki. Balikuwa tu Goma alibabariki. Bo, sasa ule mtu naweza kumtia mbali na mimi.
Le 6 avril, lancement officiel, le 9 ya chanson Tawala. Naona toujours yeye kuinvité, tandis que ya mukupenda kuinvité bengine batumishi ya Mungu.
Non, Mike Flor ye njo mwetu fane featuring ya ile nyimbo ni yeye atakuya na kuko mama mwingine mwalipenda batoto Goma, Esther Hamisi alisema naye anapaswa kuya. Sitakatala. Walifuata ndugu yangu. Ukiwa wangu, ukiwa pembeni yangu, ukijitia kwa usinitafute kwa intérêt. Mimi nakatalaga vile vitu. Usinitafute kwa intérêt. Unakuwa mfano ya wale banamuke. Kuko mwanamke atapenda kiana juu ya kakintu. Atasha kwa mkweli kakisha kale kakintu. Mwanamke anafanya nini? Anafunga toka yake anaenda kwa hapo. Sitaki wale watu wa vile. Mimi nataka mtu mwenye atanikubali, atanipenda na mimi nimpende, nisione intérêt. Tumtumikie Mungu. Ndio sisi tuko na watoto yangu. Bale watoto yangu le reshita utasikia banalenga makuta. Jamais. Iwe isiwe, on travaille.
Mekuko bengine niko na groupe moya batoto niko nasikia banasumbua watu hivi. Bapigai hapa. Biko naambia watu mpa utupatie $500, utupatie $300, kama utupatie tutapiga. Uko namtumikia Mungu ala uko bumbafu mkazi ya Mungu. Utabarikiwaga je kwa Mungu wewe? Utainukaga je kwa Mungu? Kama uko nalenga makuta kwa Mungu. C'est ça.
Asante sana kabisa mbea mwenzangu, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kama nilivyokuambia, nilikuwa naye Pasteur Magnat kutokea Les Rachetés Vivant, ambaye ni mkurugenzi wa timu hiyo ya Les Rachetés Vivant. Ni yeye ambaye tulikuwa naye na uliweza kumsikia kwa mengi ambayo aliweza kujieleza mumbea mwenzangu. Wacha nikwambie na nikukumbushe tena, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu ama kucomment video zetu pia na kushare ama kukabula, itakuwa ni swala nzuri zaidi. Mimi Delo Kalubula sina mengi la ziada, wacha nikwambie bye bye.